Nitaifanya baada hiyo challenge.
Nimekwambiaje?
Ukisema Chief Executive Officer nakupa buku.
Taka maisha kukalili utazoa taka. Dunia ni safari, kuna tenzi za kuruka, wala usiwe mkali kwa wakubwa waliokupita. Siwe mdudu mwitu, kila mtu adui yako. Kakae kwenye msitu kaishi peke yako, ukiwa na roho ya kutu.
Ningesogea karibu.
Let's go. Ehe, let's go.
Naimba kama Daudi.
Ehe, twende.
Kuna time nina feel kuna Pablo, una glow. Umeanza kuwa mweupe.
Hamna, so mnatumia mafuta ya watu wenu.
Ehe, au umeongea vizuri, hebu endelea.
Nataka kujua. Kwa sababu Pablo kama mweupe.
Tumia baby care.
Mwangalie huyu.
Pablo kama mweupe.
Baby care.
Mwangalie hali.
Mwangalie huyu baba.
Upo umeanza
Mwangalie huyu baba. Mwangalie vizuri. Mwangalie.
Keta.
Ah.
Script jamani.
Yuko busy anasoma script haelewi.
Wananiita Sharobaro, my first, sura ina nuru. So sio 45 kitengo. Don Kisa man, I'm a don. You see me?
Acha padi ungenye.
You got it? Aha. You don't got it? Forget about it.
Guys, mambo vipi? Na haya yalikuwa maandalizi ya My Family episode ya pili.
Just shoot it. Pale pale.
Kama unavyojua, kila siku location kunaibuka kitu kipya. Mwangalie Mr. Aquino hapa na yeye.
Babu yako? Who is babu?
Basi bana, mimi alivyoniita nikaenda kutizama, sikutegemea nilichokikuta alichokuwa nakitizama. Tizama hapo.
Bado nisingesogea karibu.
Basi kameramani akaturuhusu tushuti. Kumbe alikuwa hajamaliza setting zake. Pablo bana, da.
Mwambie.
Nimekwambia ondoka.
Mwambie kabisa ondoke.
Vichao siku hizi sijui matatizo gani.
Na
Badala ya kwenda maja.
Don Kisai.
Come on man, look at me. Wananiita Sharobaro. Look at my face. Sura ina nuru. So sio 45 kitengo. Don Kisa man, I'm a don. You see me?
Acha padi ungenye.
You got it? Aha. You don't got it? Forget about it.
Toka hapa. Kati.
Da. Kama mnavyojionea hapo ndugu mashabiki, Pablo kaniruhusu mimi ni shuti, alafu mwisho wa siku ananiambia cut. Nilikuwa na testi sauti. Ilinikata kwa kweli, si unajua tena location, lakini kwa kuwa nilikuwa on set na nilikuwa location, nikaona anyway, hamna shida, tuendelee na kazi.
Kweli kwa sababu na simu zake nyingi za ulinzi bila not off.
Toka, toka! Wewe tena wewe usije ukanizoea hata kidogo.
Nenda kwa mwanangu hapo nyumbani kwa mwanangu kwa mtoto wangu anajua kupika uji vizuri sana.
We mama. Repeat.
Ama tukumbuka hata kimoja.
Bwana.
Oh, Frank uko tayari? Oh, Frank uko tayari?
Sasa bora njoo hiyo.
Yes, mimi ndo babu yao hapa katika moja na mbili.
Mauzauza. Sura baya toka hapa, no disconnect. Nini? Nini? Amna, ni kawaida. Kwani Frank hujafanya hivyo?
Ila hapo ni bonge la dada.
Pablo. Pablo. Di.
Na hayawi hayawi yamekuwa, kamera zikamnasa KP. Wakati watu wanaendelea kufanya setting zao, nikaenda kwa KP nikaamua kumwambia jambo. Sikiliza hapo.
Executive Officer KP. Na challenge. Pablo akisema Chief Executive Officer nampa buku. Nitaifanya baada hiyo challenge.
Nimekwambiaje?
Ukisema Chief Executive Officer nakupa buku.
Tunakwenda kushoot.
Ukimaliza?
Bye.
Sawa, ukimaliza.
Kamera inaanguka liko hiyo.
Na kama
Aiweke hivi kwa ilivyoikuta kwa sababu ilitulia.
Chupa la bia nipe
Niwe mlevi.
ni yumbe yumbe na maana we mlevi.
Alomfundisha kupiga hizo kisai. Akamata achapa.
Nini? Imekuwaje?
Alomfundisha kupiga
Hii vipi? Kwani nimechezaje?
Nilisikiaga mdomo ndani ya
ile ya hivi.
Hivi.
mdomo.
Alomfundisha kuweka hilo tai mdomo.
Hivi. Hivi.
Akamata.
Basi bana, kama ilivyokuwa kawaida, watu wakiwa location wanacheka na kufurahi na kuimba. Basi Keta akaamua kutoa ya moyoni.
Mimi nafsi yangu nasikitika.
Okay, ukafika wakati wa kuhama kwenda sehemu nyingine kushuti.
Ah, good. Hey, tutakuta. Hey, Keta alikuwa mwimbaji au msichokijua, anajua kuimba. Hey, tupe nyingine, tupe nyingine, tupe nyingine.
Pole sasa kisai. Kisai hapo leo umeamka na
Moyo wangu jeuri, moyo wangu kiburi, nata unavyotaka ila chunga usijeleta maafa.
Moyo wangu kiburi,
Tena basi. Mtume nikoma wasikia watawaliwa kuono.
natamani kusikia.
Basi nikatia neno la kipuuzi. He, sikageuka. Alivyogeuka nikamwambia embu imba basi hata kidogo.
Piteni basi mnaharibu video.
Au
Ile ilipo. Ipo pale kwenye simu.
Ya, nilikuwa natamani wewe ja wewe ukasema unasahau kila kitu.
Wewe mimi najua chaji ya saa ilipo.
wa location ishatumika sana. Kwani ndo hapo Pablo?
Basi bana, nikawa namtania Keta makuzi hapa na pale, basi akawa anafurahi mwenyewe.
Go, let's go. Ehe, let's go.
Naimba kama dogo.
Ehe, twende.
Kuna time nina feel kuna tamani kukuona mpenzi wangu.
Ehe. Oh! Asante, chizi anajua kuimba. Huyo ndo chizi pekee anayejua kuimba. Chizi pekee anayejua kuimba. Guys, huyu chizi au kapendeza? Mbona kama umempendeza sana? Au ni simu? Yes.
Wewe sio mzuri, sema unatumia simu kali.
Nunua na wewe, mwambie anunue na yeye. Kuna ile challenge ya Kimakonde. Kushoga wewe nzuri, wewe nzuri. Na kule
Hapo yangu mimi nzuri, wewe nzuri.
Eh.
We nzuri, we nzuri.
Baba yangu mimi.
Eti kitoki yangu. Yaani huyu. Enda kukafua. Amenyata wangu, mzuri wangu. Jitonoshe.
Kwa ngoja kwanza hapo tumekopea.
Wewe hatutaki mada yoyote.
Jamani, leo nataka niwape siri moja. Pablo zamani alikuwa mwimbaji na anasema mpaka sasa hivi yeye ni mwimbaji.
Kidogo kicheko.
Sasa siku zote ukiwa
Ya.
mwimbaji madini lazima yanakuwepo muda wote. Pablo, inakuwaje?
Hey, kama kawaida.
Mashabiki zako leo wanataka kujua ukiachana na kipaji cha wewe kuwa mwigizaji, kuwa movie director, kuwa editor, kuwa cameraman, una kitu gani kingine ambacho unajua unakifahamu kwa uzuri zaidi na ukikifanya unaamini unaweza?
Ni kuimba. Kudansi.
Unajua kuimba? Okay.
Vitu ambavyo najiamini kwamba naviweza. Mpira.
Okay.
Vitu ambavyo yani kwenye kitu kinaitwa sanaa. Mungu alibariki kwa hiyo nashukuru.
Okay. Tunaanza kwenye swala la mpira. Wewe unacheza namba ngapi?
Mimi kikweli ni kilaka fuadi 11 10 9 namba 7.
Okay, sawa. Unaimba.
Yes.
Hem, tupe freestyle kidogo basi.
So naimba muziki aina mbili.
Ehe.
Aina mbili.
Ehe.
Naimba singeli, naimba hip hop. Sijui nataka muziki wa aina gani.
Twende. Nataka hip hop.
Hip hop.
Eh.
Okay. Yeah. 45 kitengo. Usifatishe mwili unavyotaka, maisha kukalili, utazoa taka. Dunia ni safari, kuna tenzi za kuruka, wala usiwe mkali kwa wakubwa waliokupita. Siwe mdudu mwitu, kila mtu adui yako. Kakae kwenye msitu, kaishi peke yako. Ukiwa na roho ya kutu badiliki paka moto, siri ya mafanikio utu, usiwe kambwa koko. Maisha ni changamoto kwa wakubwa na watoto, tunapitia misoto kunguni na viroboto. Maisha vita sio kitoto, kaza usiwe choroko, chena na utoto. Tupambane, tutimize.
Nikaona nisimvunje moyo, basi nikampamba pale, nikampa bichwa, basi akajiona yeye ndo yeye, yani kamaliza. Ujua Pablo anapenda misifa ujue, basi nikampa moyo pale, ni fresh. Basi bana, Tukazidi kusonga mbele huku tukipiga stories za hapa na pale, huku wengine wakiimba wakifurahi, si unajua tena vibe la location unajua. Basi bana, hapa nilikuwa nimepa target tushuti, lakini tulipofika tukakutana na changamoto ya kelele nyingi. Pablo akauliza swali la kizushi.
Editor ndio noise.
Editor.
Hiyo baba huwezi kudenoise.
Kanini uite hivyo editor hivyo yani.
Hiyo ni kubwa sana.
Basi chagua sehemu nyingine.
Hapa
Mazingira mazuri. Tofauti na yale. Sio tofauti na yale.
Basi bana, tukafika kwenye eneo moja zuri sana ambalo eneo hilo tulitakiwa tushuti sini ya Mzee Likoma pamoja na Pablo. Nikamwambia ile eneo ni zuri sana. Basi tukawa tumechill pale ili tushuti. Na Pablo akawa anaendelea kusoma script. Unaambiwa vitu havikai kichwani, unaambiwa hiyo.
Guys, nataka niwaonyeshe script zake.
Nyingi. Kitu
Kengo anasoma script.
Nataka niwasome.
nyingi wewe.
Kuna watu wanaogopa script jamani.
Huenda Mwenyezi Mungu kaamua tukutanishe.
Jamani, kuna watu huwa wanaogopa script.
Kwa hiyo mimi naishi mitaa hii. Nafanyaje na muda
Kumediki.
Tutakaa hapa.
ule
Sai.
Oa.
Tutakaa hapa.
Kaya au
Naonekanaje?
Hiyo sehemu alokaliko.
Eti tutakaa hapa eh?
Hivi mtakaa kwani?
Kuna sehemu, kuna muda tutakaa.
Sawa, mtakaa hapo hapo, maana pamekaa vizuri. Sehemu imekaa cinematic. Pablo njoo angalia.
Nyie tushutini.
Hai pazuri.
Njoo angalia. Njoo angalia. Njoo angalia pakaliko.
Ah. Noma kama kaonekana meno tu.
Pale pakaliko. Cheki kaenda kuvuruga.
maua yale.
Maua empeleze.
Kaonekana meno.
Liko joka ya upande wa huku niko.
Hapana, wewe hapa.
Liko umeona kinachotokea? Guys, haiwezekani. Jamani shutini. Mshasoma script liko?
Eh.
Mshasoma?
Wewe umesoma? Mimi na fagusi mingi bado. Ah. Angalia, angalia hapa hapa hapa.
Oa, Pablo anasoma script haelewi.
Ni peke yangu kutoka hapa. Mnaona
Acha uvivu.
Hamweza kweli?
Umesikia ukianza kushuti, nisikilize basi.
kutoka hapa hapa mimi jamani mimi.
Ukianza kushuti utaona machache.
Hapo ukishuti kweli ni maneno machache.
Umesikia Pablo?
Yapangilie.
Yaani kuongea, ukianza kuongea unaona machache, lakini ukiwa unasoma hivi unaona marefu.
Ah, basi ngoja nisome kidogo ni apangilie.
Ukipangilia anakuwa machache.
Mimi nikaonekana kwenye maua.
Fanya apangilie mali tupike faragusi.
Jamani, hapa na shoot music video.
Ni hao madogo madogo.
Basi bana, akati Pablo anaendelea kupangilia vitu vyake kichwani, anasoma script vitu havikai, tukaendelea na stories za hapa na pale. Keta sijui akawa anamwambia nini Likoma, anamdanganya danganya Likoma pale, Likoma naye kamjibu, Keta akafurahi kweli, cheki. Basi watu wote tukafurahi pale, unaambiwa.
Kausha kausha kodi.
Mimi ni behind the scene.
Usimtap, usimtap.
Bwana sauti.
Pablo akawa anacheka watu wakicheka, lakini hakusahau kusoma script. Unaambiwa kila akipangilia vitu kichwani, mzee wangu vitu havikai, kwa sababu siku hiyo alikuwa na vipengele kidogo. Kama mmeona episode ya pili ya My Family, Pablo alikuwa na vipengele vingi. Kwa hiyo kila akipangilia vitu kichwani, vitu havikai.
Nataka kufanana na Keta, utafikiri mtoto wake kweli.
Watu wakicheka naona kama vile ndo wanamvuruga, yani wanatoa matirio yake
Yaani umeona ameglow.
Walai, mnafanana.
kichwani, unaambiwa. Basi akawa anakomaa kusoma, watu wanafurahi tu, unaambiwa.
Mnafanana. Au mtoto wako nini?
Tunakutana tena, nilikuwa naelekea nilipita mgawani kupata supu.
Angalia Kisai. Eti hadi Sumana ana glow kabisa, ni anaanza kuwa na rangi.
Sasa hivi nipo hapa napiga mishemishe zangu hapa na pale, ili alau niingize mwangu.
Ashaanza kuwa na rangi. Unajua ukikaa siku zote na uhariri lazima na wewe utanukia.
Haya mzee, unaitwa nani? Na kwa nini unakimbia kimbia?
Jamani, mmesikia? Mmesikia Liko?
Ule muda ulikuwa na begi na sasa sioni au
Liko? Liko? Mimi nitatafuta demu mweupe ili na video mweupe.
Ana glow, muone.
Huoni Pablo kashajiongeza.
Au mtoto
Uone Pablo. Pablo leo ana glow.
Tikisa kichwa utapotea.
Pablo ashaanza kufanana na demu wake. Kwa vile natafuta nani?
Umeona hadi kuongea.
Hata kama samaki mmoja akioza wengine wote wanaoza,
Nisikilize.
Pablo, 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 una glow.
lakini hadi kama eh? Eh?
Umeanza kuwa mweupe.
Hamna, so mnatumia mafuta ya watu wenu.
Ehe, hapo umeongea vizuri, hebu endelea.
Mimi nataka kujua.
Hapana.
Kwa sababu Pablo kama mweupe.
Natumia baby care.
Mwangalie huyu.
Pablo kama
Natumia
Mwangalie huyu.
mweupe.
baby care. Ah.
Mwangalie Ali.
Hali upo umeanza lini?
Mwangalie huyu baba. Mwangalie huyu baba. Mwangalie vizuri.
Watu mafuta ya Keta.
Mwangalie.
Ah, maskiti jamani, jamani, jamani.
Yuko busy anasoma script haelewi. Usichekelea naye anasomaga script. Sawa. Haendagi yeye tu kama yeye ni mfumo wa script guys. Mnapita kwa watu.
Hamna, ni mimi kama mimi.
Njia ni wapi Kisai? Mbona kama unaogopa?
Ile njia siku yetu tunapita ni wapi?
Kodigi.
Nje.
Kuna njia?
Nyamini mimi.
Wanakuaje?
Jai huku nyamini mimi.
Siku hiyo tulipita, twendeni sasa.
Kuna time na feel kuna Keta soma.
Jamani, kama mnavyoona, watu wanasoma script, watu hawasomi script, watu wabishi kusoma script, lakini Pablo siku hizi anasoma script.
Keta. Keta soma.
Mzee wa freestyle siku hizi anasoma script.
Kila maisha. Safi. Unajua kuna naongea.
Jamani mwishoni jamani upoje?
Soma mwishoni hapo tushoot wide ya mwisho hapo utakapoondoka. Hapo ndio nilikuwa nauliza hapo, okay.
Basi bana, haya ni mambo ambayo huwa yanatokea location na huwezi kuyapata mahala popote pale isipokuwa kwenye chaneli yangu.
Sasa
Usisahau kulike, kucomment na kushare ili uendelee kuipata burudani hii zaidi.
kila anaanza kuondoka.
Okay, let's go. Tuendelee na mambo yaliyotokea location, yani behind the scene kama wazungu wanavyosema, ila kwa sisi wabongo tunasema ni mambo yaliyotokea nyuma ya kamera. Sijui tunaelewana? Okay, let's go. Kisai naye hakuwa mbali, na yeye pia alikuwa anasoma zake script hapa, haelewi, unaambiwa vitu havikai, kila akivipangilia mzee wangu vitu havikai.
Okay, sawa.
Naomba niseme.
Wewe utaondoka. Kichana anaanza kuondoka. Lakini hapa ninaangalia kwa mwanangu.
Usijua na
Kwa nini alifukuza? Nikasema sio picha siku hizi mkoje.
Sijaona
Lakini kwenda majalani kuokota makopo na vyakula.
hapana.
Hii hapo basi ya shoot.
Ah, niambie mzee wangu. Vipi?
Toka basi ya shoot.
Kimbia. Na mara kwanza nilikuwa na begi, sasa hivi una begi. Au watoto wa mjini tena begi.
Kwa mimi wakati nawaza una idea.
Mimi na idea tayari.
Siku ya leo
Mimi na idea tayari.
Kuna kaka mmoja nimekutana naye kule, ndio kanibebea begi langu.
Kisai hapo unaonekana vizuri.
Wa kike. Wa kike.
Eh,
Yule anajiita Genius, ni mtu wa maarufu sana mtaani kwetu. Alikuwa mzima na mcheshi kwa watu.
sasa nini kitu?
Inasemekana alipigwa.
Ah, ni raha tu wewe kukuta.
Shoot. Ah, shoot.
Inasemekana alipigwa kitu Sumbawanga.
Kisai unaonekana vizuri.
Kweli?
Alilogwa.
Hata wewe mwenyewe unaonekana vizuri yani, umeshine nini, afu nimpata cinematic fulani hivi. Pablo style mwanangu, inuka.
Kisai hapo umeng'aa baba.
Tukubaliane unatokea wapi tu.
Mimi
Inuka, inatosha tutasomeana. Njoo angalia.
natokea huku.
Pablo njoo angalia. Njoo angalia.
Bado mdogo.
Njoo angalia. Oya, oya, nimeona mbele chini. Oya, nakuposti.
Hapo umeondoa natokea kule.
Nichukue fursa hii kukushukuru wewe uliyetenga muda wako na kufuatilia kazi hii. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu, na pia comment hapo chini kwa maoni, ushauri, mwenye dukuduku. Basi kufikia hapo na kuwa sina la ziada. Nyuma ya kamera nilikuwepo Kisai,
45 45 hapa.
Hisia za katuni, tabasamu la mdoli.
Mdoli mwenyewe ndo yupi?
na sauti hii unayoisikia ikipita kwenye hii video inatoka kwake Kisai. Bye bye.